Ambayo Bwana Yesu ametupa kibali cha kuweza tena kujifunza maneno yake, na tunaendelea na masomo yetu, lakini tuko katika vipengele vya mwisho mwisho, na leo tunaanza kipengele kipya cha imani, karama za Roho Mtakatifu, kipengele cha karama ya imani, kipengele cha karama ya imani. Tumekuwa tukitembea na karama hizi kwa muda mrefu, almost sasa ni miezi kama 8. Somo la Roho Mtakatifu limeanza ni kama mwezi wa 8 kama sikosei. Tunaenda hatua kwa hatua kwa undani zaidi na kuelewa zaidi. Sasa leo tutaangalia kipengele cha karama ya imani. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 9a, 9a, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ile 9a. Inasema mwingine imani katika Roho yule. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mwingine imani katika Roho yule. Tumejifunza mara nyingi, tukajiuliza imani ni nini? Tukaona imani, definition ya imani, kwamba imani ni kuwa na hakika. Soma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, anafafanua vizuri imani. Anasema Waebrania sura ya 11, naomba tusome kabla hatujaenda mbali sana, tuweze kujenga msingi wetu vizuri. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana apewe sifa.
Amina.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa nataka leo tukaangalie hii karama ya imani. Kwanza nikukumbushe jambo moja. Karama ya imani ni karama kama karama zingine ambazo tumejifunza mno katika somo la karama za rohoni. Katika karama zile tatu za nguvu tumeona kuna karama ya uponyaji, tumeona kuna karama ya muujiza na karama ya imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na katika karama zote za nguvu huwa zinategemeana na zote zinasapotiwa na karama ya imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Karama zote zile tatu za nguvu, zote zile mbili ya uponyaji na miujiza, zinapata sapoti kutokea kwenye karama ya imani. Karama hii ya imani ni ile imani ya kufanya miujiza, the faith of miracle. Karama ambayo inaenda extra, ni imani ambayo inaenda extra, ambayo imani hii anapewa mtu na Roho Mtakatifu. Hii imani inatokana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaizalisha ndani ya mtu, anaiwekeza ndani ya mtu, na akishaiwekeza Roho Mtakatifu anafungua ufahamu kwa mtu na kumwonyesha jinsi mambo yanaweza kufanyika.
Bwana apewe sifa. Na kumpa uhakika, yes, kwa jinsi mambo ambapo yanaweza kufanyika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni tofauti na imani ile ya kawaida. Tofauti. Mtu mwenye imani ya karama ni tofauti na mtu mwenye imani ya kawaida ya kumwamini Mungu. Zinatofautiana. Tukisoma Biblia ili tuone vizuri. Ukisoma Biblia Matendo ya Mitume ile sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 ina vitu nataka tufundishe pale. Alafu nataka tujifunze hapo. Ile sura ya 6 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, tukianza na ule mstari wa 5. Naomba mtu mmoja anisomee. 6:5 nisomee.
Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 5.
Ndio.
Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano na mtu aliyejaa imani.
Rudia tena.
Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia.
Chukua nyingine hapo juu. Bwana apewe sifa. Katika hiyo sura ya 6 anaelezea kwa habari ilikuwa ni mkusanyiko. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni mkusanyiko. Na katika mkusanyiko huo wakawachagua watu waliojaa nini? Imani. Bwana apewe sifa. It means kwamba imani, watu walikuwa na imani, lakini kuna wengine walikuwa zaidi. Tunaposema imani hii tunazungumzia karama. Nimesema hii imani hii, imani ya kufanya miujiza. Hii ni imani ambayo imejikita katika ule utendaji wa nguvu za kimungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utendaji uliojikita katika nguvu za Mungu. Imani imejikita katika utendaji wa nguvu za Mungu. Ndio maana wakawachagua watu ambao wamejaa nini? Imani. Some tena. Katika mkutano
Nitasoma. Biblia inasema
kwenye vyombo pale kidogo, alafu ni mic ya leaders iko upande wa kulia, utapunguza sauti.
neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu,
Mtu aliyejaa imani, ya kulia ongeza, ya kushoto ongeza, ya kushoto ongeza. Hapo ulipokaa kushoto kwa ongeza, kulia ndio punguza. Mtu aliyejaa imani. Mtu aliyejaa imani. Bwana apewe sifa. Aliyejaa imani. Sasa nataka tujifunze hapa. Neno linasema mtu aliyejaa imani. Means kwamba imani huwa inajaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Imani ni kitu ambacho kinajaa, na hapo kinapojaa kuna sehemu kinakingiwa kijaa. Hello?
Amen.
Tutarudia Tarudia tena. Anasema Stefano mtu aliyejaa imani. Maana yake kwamba imani inajaa. Sijui umeelewa vizuri. Imani
Njaa.
inajaa na Roho Mtakatifu. Wakamchagua Stefano mtu aliyejaa imani. Biblia ya Kiingereza inasema full of faith, aliyejaa imani. Means kwamba imani inafika kiwango inajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana imani inatindika. Watu wanatindikiwa na nini?
Imani.
Na kuna sehemu watu wanajaa nini?
Imani.
Kwao ni kitendo, ni ishi kwamba imani inajaa. Inajaa. Imani inajaa kutokana na mtu alivyokuwa na relationship na Roho Mtakatifu. Halo.
Amen.
Mtu anapozidi kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio ambaye anaijaza imani. Na ndio maana akasema Stefano amejaa imani na nini? Huwezi kuondoa Roho Mtakatifu hapa. Maana hii imani anayosemea ni ya Roho Mtakatifu ndio anayezaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anayezaa hiyo imani ya miracle ni Roho Mtakatifu. Maana tunaposemea miracle tunazungumzia vitu ambavyo viko nje ya uwezo wa kibinadamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapozungumzia maajabu, imani ya kufanya maajabu, imani ya maajabu ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wa kibinadamu. Sasa anayeweza kuzalisha ni Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nasema wakamchagua Stefano, mtu na watu wengine ambao wamejaa imani na Roho Mtakatifu. Ukisoma mstari wa 8, soma mstari wa 8. Mstari wa 8.
Nasoma Biblia inasema mstari wa 8, na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Basi sasa anasema na Stefano akijaa nini?
Neema na uwezo.
Akijaa neema na nini? Na uwezo.
Na uwezo.
Hili neno neema lililotumika hapa. Sawa? Neema iliyotumika hapa maana yake ni faith. Faith. Sio neema ya grace, hii ni neema ya faith. Bwana apewe sifa. Neema nini? Imani. Asema akijaa ni neema. Ukisoma Biblia nyingi zinakutafsiria full of faith. Bwana apewe sifa. Au blessing of grace. Blessing of grace. Maana yake ni imani. Kwa hiyo hii imani, mtu akishajaa Roho Mtakatifu, mtu akishajaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaijaza ndani ya mtu. Akishajaza ndani ya mtu, mtu anafika sehemu anajitambua kwamba nina kitu cha tofauti, au watu wanatambua kwamba Frank ana kitu cha tofauti. Wote tuna imani. Haleluya.
Amina.
Wote tuna nini?
Imani.
Kuna mtu ambaye hana imani?
Amen.
Kila mtu ana imani. Lakini kuna mtu anapewa ziada. Hii ya ziada anapewa na nani?
Roho Mtakatifu.
Ndio maana wote mnaokoka na wote mnakwenda mbinguni. Lakini tunapokuja kwenye huduma, kuna mtu yani yuko active, haogopi, yani vile vitu vigumu yeye anaviface bila wasiwasi. Imani. Mwingine hiyo mimi siwezi, mimi yani akasema Yaani mimi siwezi. Kuna mtu anasema leta, leta, leta. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani akisikia kuna mgonjwa sehemu, yaani anatamani aende. Imani ndani yake kumejaa ufahamu kwamba yaani nikifika, nikiweka mkono, Mungu huyu unayembeba huyu atasimama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anajifunua kwake kwamba inawezekana. Yaani kwamba ile ni kwamba imani hii ni kwamba Mungu anafika sehemu anakugarantii kwamba ukisema tu ninafanya. Na wewe unafika sehemu unaamini kila anachosema Mungu kwamba kitafanyika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Umeelewa vizuri hapo?
Amen.
Kwamba Mungu anakugarantii kwamba mwanangu, ukifanya hiki, ukisema hiki, mimi nitafanya hiki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa kwa leo kanisa lina struggle sana kuona nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Leo kanisa lina struggle sana kuona vitu vikifanyika. Na source ni sisi walimu tuliofundisha. Walimu hatujawahi kuwafundisha watu na kuwafikisha eneo la watu kuingia katika utendaji. Tunaishia kuacha juu juu watu, yani Yesu anaponya, Yesu anaokoa, yani tunaishia hapo. Lakini mtu aingie katika utendaji, azione, aone ile kitu anachosema, hana hiyo kitu. Na ndio maana katika kanisa la watu 100 ikitokea tatizo au issue ya maombi yale ambayo yanahitaji watu makini, ni wawili au mmoja ataingia. Na hii sio kwako tu, hii ilianza muda mrefu. Ukimwangalia Yesu alipokuwa anatembea, akienda sehemu kufanya jambo kubwa, ana watu wanaingia nao ndani, wengine anaacha nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna sehemu Yesu aliingia kufanya miujiza mikubwa na mikuu akiwa na Tomaso. Bwana apewe sifa. Akiwa na nani?
Thomas.
Yaani anataka kufufua Mungu mtu, anamwambia Petro, Yakobo na Tomaso twende. Ushawahi kusikia hiyo? Lazima utasikia ni Petro, Yakobo, Yohana. Why? Kwa sababu ndani ya mtu jinsi unavyohitaji ndivyo jinsi unakuwa. Hello?
Amen.
Sio, unanielewa?
Amen.
Hello?
Amen.
Jinsi unavyohitaji, kiu yako ulionayo, ndivyo utakuwa hivyo hivyo sasa na kiu yako. Hello?
Amen.
Kwa hiyo Petro, Yakobo, Yohana walihitaji sana kujua vitu vingi. Wakajaribu, listen to me. Kitendo cha Petro kumwambia Yesu, ruhusu nije juu ya maji. That is faith, imani. Kwa nini hakusema maneno hayo Luka au Mathayo? Anasema nani? Petro. Bwana apewe sifa. Ni kitendo cha kwamba unatamani kuona vilivyoko kwa Yesu vije kwangu. Wakati Elisha anatembea na Elia, akaangalia, wakafika Yordani. Elia akachukua jiwe akapiga maji, akagawanyika. Alafu ana historia, huyu jamaa alishusha moto ukalamba, akaviadmire vile vitu. Hello, akavitamani vile vitu, akamwambia Elia, naomba roho mara dufu ya kwako uwe juu yangu. Bwana apewe sifa. Leo hii kanisa au watu tuliokoka hatutamani vitu vya kimungu vikae kwetu. Tunatamani kuwekewa mikono tu, sikutamani mimi niwe na vitu. Hello.
Moja kitu ambacho nilikitamani tangu nimeokoka ni Mungu akae ndani yangu. Bwana apewe sifa. Ni nguvu za Mungu zikae ndani. Bwana apewe sifa. Ni nguvu zikae ndani. Na katika maombi yangu na katika kutafuta Mungu nilikuwa namtafuta kwa malengo hayo, nimuone. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa imani, karama imani ni zao linalozalishwa na Roho Mtakatifu ndani ya mtu, lakini linategemea huyo mtu ana mtazamo gani juu ya Kristo. Bwana apewe sifa.
Amina.
Watu huwezi kuwa na karama yoyote kama kwa Kristo wewe tu ni mtu wa kuja tu, yaani huhitaji changes. Wewe huhitaji changes. Wewe unataka tu uje tu angalau uonekane ufike baadaye na kuondoka, ufike baadaye na kuondoka. Yaani ni ngumu kitu kama hicho. Lakini ukitia nia, kwa sababu wewe kwamba Roho Mtakatifu sio mapepo kwamba anakuvamia. Roho Mtakatifu sio nini? Pepo kwamba linakuvamia. Roho Mtakatifu ni wewe umekubaliana. Haleluya.
Amen.
Ni wewe umefanya nini?
Nakubaliana.
Kubaliana. Roho Mtakatifu nataka tuende step hii hapa hapa hapa. Yeye yuko tayari kufanya na wewe. Kwa hiyo Biblia inasema wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa nini? Imani. Imani inajaa. Hii ya karama huwa inajaa. Imani ya kwanza ya kukupeleka kwa Yesu, sawa, kila mtu anayo. Unaamini Yesu unaokoka. Lakini imani ya kufanya miracle hii inajaa. Bwana apewe sifa. Hii inafanya nini? Inajaa. Na inajaa kwa jinsi ambavyo unajiconnect na Roho Mtakatifu. Ukisoma ile sura ya 6 mstari wa 8 pale chini, wamekuwa kwanza wamewekewa mikono watu wengi pale. Sawa? Pale juu wamewekewa mikono watu wengi. Lakini sura ya 8 nisome pale. Mstari wa 8 nisome. Mstari wa 8 nisome.
Amina.
Ngoja. Si ndio? Lakini hapa chini tunamuona Stefano kitofauti, akijaa neema na uwezo. Tafsiri ya neno hapa inatumika maana yake ni faith, neema ya faith, kwamba akijaa imani na nini na uwezo.
Anasema na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Alikuwa akifanya hiyo ni simu yako. Alikuwa akifanya ishara kubwa katika watu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa imani ya miracle ambayo ilikuwepo ndani ya Stefano zima ungeweka moja airplane mode. Ilikuwa ndio inamsaidia kufanya haya mambo, na ndio ilikuwa inamsaidia kwenda hata mbele za watu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alienda mbele za watu akakaa akapambana na watu kwa sababu ya imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa nimesema hivi, imani hii inazalishwa na Roho Mtakatifu, kitofauti na imani nyingine ambazo watu wengine wanazo. Ndani ya kanisa unaweza mkawa hata watu milioni 1, lakini akaibuka mmoja tu ana nia kutafuta Mungu, Katika kumtafuta Mungu, kufunga na kuomba na kujaa Roho Mtakatifu na kuomba, kusoma neno, anafika sehemu ndani yake moto unawaka. Halo, anasikia moto unafanya nini?
Amen. Unawaka.
Unawaka. Moto unawaka. Kitendo cha moto kuwaka ina maana kuna kitu cha ziada huyo mtu kafanya nini? Kapewa. Wengine wanaweza mkawa kwa kawaida, lakini yeye ndani yake anasikia moto. Moto unawaka ndani. Anatamani aone vitu vinafanyika. Anatamani kuona vitu vikifanyika. Moto unawaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa huyu anakuwa tofauti na wale wengine. Maana sasa huyu moto unayewaka, Roho Mtakatifu anafungua ufahamu wake na anamwonyesha kabisa, ukienda sehemu fulani fanya kitu fulani kafanyika. Kwa hiyo anapoondoka kwenda kwenye ile tukio, yeye halo, ana majibu ya tukio. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaenda kwenye tukio akiwa ana majibu ya tukio. Anaenda kumwombea mgonjwa akiwa tayari anauona uponyaji kwa mgonjwa. Tusome kitabu cha Mfalme wa Kwanza sura ya 17 ule mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari ule kwanza.
Nitasoma Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Tulia. Imani inakupeleka kuyaona matukio before hayatukia. Sijui nikuletee kwa lugha gani unaelewa. Imani inakupeleka kuliona jambo mwisho wake kabla. That's why nasema hii imani ya kufanya muujiza, baba yake mzazi wake ni Roho Mtakatifu. Anakugarantii, nimesema mwanzo kwamba anakupa uhakika wa jambo hata kabla halijafanyika, halijatokea, halijaonekana. Roho Mtakatifu analileta kwako. Bwana apewe sifa. Roho Mtakatifu analileta kwako hata kabla. Tumesoma Biblia hapo. Eliya anamwambia mfalme Ahabu, anamwambia Ahabu, anamwambia, nisome tena.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Bwana apewe sifa. Sasa twende katika uhalisia. Eliya amemwendea mfalme Ahabu. Amemwendea mfalme Ahabu. Anamwambia mfalme, sikiliza. Sawa? Hakutakuwa na nini? Na umande. Sawa? Wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Sasa sikiliza kwa makini. Anasema hayo, let's say hapa Boko sasa hivi ni mwezi gani? Huu ni mwezi gani? Wa tano. Mwezi wa nne kulikuwa na mvua nyingi, si ndio? Si ndio? Mwezi wa nne kulikuwa na mvua nyingi.
Elisha anamwambia Ahabu, Eliya anamwambia Ahabu, hapatakuwa na mvua ila kwa neno langu. Na msimu ulioko mbele ni wa nini? Mvua. Lakini maana yote mnabeba nini? Anasema hakutakuwa na mvua ila kwa neno lako. Alafu amesema maneno hayo, ameondoka. Ameyasema, alafu anafanya nini? Anaondoka. Ndio maana nikakwambia hivi, karama ya imani yenyewe inakuonyesha mpaka matokeo ya neno utakalosema. Kanisa, Bwana apewe sifa. Yenyewe inakuonyesha mpaka matokeo. Kwa hiyo Eliya anamwambia Ahabu hapatakuwa na mvua. Elisha tayari ameshaona ukame tayari mbele yake. Bwana apewe sifa. Yaani Eliya anaona ukame. Tayari anaona kabisa miaka mitatu hakuna mvua wala umande. Sikiliza. Umande, nani anafahamu umande? Nani ambaye wote tunafahamu umande? Asubuhi ukiamka ukigusa majani unakuta na nini? Yana maji maji. Sasa Eliya anamwambia mfalme, hata asubuhi ukitoka kugusa majani, hakuna nini? Hakuna chochote. It means kwamba imani inaweza ikaathiri nature. Sawa? Imani inaweza ikaathiri hata nature, ikageuza nature, asili. Kuna mtu ananielewa? Imani inaweza ikageuza nature, ikageuza ulimwengu kote. Yaani tangia Mungu alivyoumba, ulimweza kuumba umande, ruhusu umande uwepo popote, yaani mpaka zile nchi ambazo zina mvua wanabuni wote pakavu, lakini umande upo. Umande upo. Mvua hamna, lakini umande upo. Zile nchi ambazo sema hizi nchi za joto, umande upo. Asubuhi amka ukishika majani, umande. Bwana apewe sifa. Lakini hapa imani ya karama inafika viwango vya kugeuza nature. Why? Kwa sababu imani hii imezaliwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye aliyetengeneza hiyo nature. Aliyetengeneza kila kitu ulimwengu ni Roho Mtakatifu. Anayeweza kubadilisha utaratibu wa ulimwengu ni yeye. Ngapi umenielewa? Kuna watu nimewacha mbali sana. Kama nimekuacha sema mchungaji hapo umeniacha. Yaani uzuri wa Sunday school tunajifunza kuelewa. Hatukimbii kama mhubiri. Tano kwa nini kwamba tunakimbia. Sunday school kwamba mimi nataka uelewe. Ili haya anayofundisha uende kufanya. Nimesema hivi? Eliya akamwambia mfalme, hakutakuwa na umande wala mvua. Kwa neno
Langu.
Kwa neno
Langu.
hakutakuwa na umande wala mvua.
Mvua.
Ila nikitamka iwepo itakuwepo. Nikisema isiwepo haitakuwepo. Hicho ni kiwango cha imani. Kwamba imefika sehemu Eliya, roho ya Eliya na Roho Mtakatifu vimekamatana. Hello?
Amen.
Vimekamatana, vimekuwa kama kitu kimoja. Inafika leo roho zinakamatana, zinakuwa rafiki, zinapatana. Kiasi kwamba Eliya anaposema haitakuwepo mvua, anaamini rafiki yangu hata Anapewa sifa. Rafiki yangu hataniangusha, atafanya kama ninavyosema. Hiyo ndio karama ya imani. Hiyo ndio karama ya imani. Ukisoma Wafalme wa Kwanza hiyo tena sura ya 18, Mwanzo 18.
Wafalme wa Kwanza.
Oh, Wafalme wa Pili. Sorry. Wafalme wa Pili, soma kwanza Wafalme wa Pili, twende kwa Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 7.
Tasoma Waraka wa Pili wa Wafalme sura ya 4 ya pili
Sura ya 4
sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
mpaka 7.
Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, nao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Amen. Bwana apewe sifa. Unajua muda mwingine tukisoma Biblia, nisikize kwa makini, nisikize. Tunaposoma Biblia tunachukua hii Biblia kama ulimwengu mwingine, sio tunaoishi. Bwana apewe sifa. Yaani tunaona kama haya wakilanisha ulimwengu ushaisha, huu ni mwingine. Bwana apewe sifa. Lakini hivi vitendo vinafanyika sio ulimwengu mwingine, ni huu. Ni ulimwengu huu tunaoishi. Walikuwa na macho kama haya, pua kama hii, walikula ugali kama mimi, walilima kama mimi, walimwamini Mungu kama mimi. Sio ulimwengu mwingine vitu vifanyika. Mwanamke anamwendea Elisha, anamwambia, mimi bwana wangu alipokuwepo hai alikuwa na nini? Alikuwa na madeni. Amekufa, sina uwezo tena kulipa yale madeni. Wadeni wamekuja wanataka niwalipe, imeshindikana. Kwa hiyo wadeni wanataka wachukue nini? Watoto. Watoto waende kule wakatumikishwe kulima mashamba na kufanya kazi mpaka deni liishe, ndio warudi kwangu. Nisaidie. Bwana apewe sifa. Nisaidie, nifanyeje? Anampa maagizo, anamwambia nenda kafanye nini?
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani?
Una kitu gani nyumbani? Ndio.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Chupa ya nini?
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao akamletea vile vyombo na yeye akamimina.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma.
Amen. Sikiliza. Akamwambia una nini? Akasema nina chupa ya mafuta. Akamwambia nenda kaombe vyombo. Kaombe vyombo. Alafu fanya nini akiomba vyombo? Soma tena.
Sasa nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Katake vyombo, eh?
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote.
Kwa hiyo yeye alikuwa na chupa tu ya mafuta. Anaambiwa akachukue mabeseni ndoo, mapipa. Alafu akifika ajifungie na watoto. Nisikize kwa makini. Alafu anachukua ile chupa yenye nini? Anaenda kwenye pipa anamiminia nini? Yale mafuta anamimina. Sasa wakati anamimina yale mafuta kwenye chupa hayaishi. Pipa linajaa, anasubiri. Leta chombo kingine, wakati hapa anamimina, yanatoka kwenye nini? Kwenye chupa ambayo ina udogo wa jaba, udogo wa ndoo, lakini ikafika sehemu ikajaza vyombo vingi mpaka vyombo vilipomwishia mafuta yakafanya nini? Yakakaa. Bwana apewe sifa. Ndio mafuta yakafanya nini? Ndio akasema karama ya imani. Karama ya imani inaona matukio. Wakati Elisha anamwambia yule mwanamke, katake vyombo, hata kama ukichukua mabeseni yote ya Bongo Mlegela, chukua hiyo chupa itajaa. Sikiza nikwambie, yale mafuta yalijaa kwenye vyombo yalitoka kwa Mungu, yanamimina, lakini kuna connection, kuna bomba linajaza yale mafuta yanaona chupa, lakini kuna bomba limetoka mbinguni linajaza yale majaba. Bwana sifa. Na Elisha aliona hiyo, kwa hiyo akamwambia nenda kataka, ukishataka mimina na mafuta, jifungie ndani na watoto wako, mimina. Watu wasije wakasema wewe ni mchawi. Bwana apewe sifa. Mimina imani, karama ya imani hii natamani kila mtu awe nayo. Haleluya. Karama ya nini? Natamani kila mtu awe nayo, kwa sababu karama ya imani inaweza ikakusaidia kufanya vitu vingi. Inaweza ikakusaidia even kubadilisha system ya maisha yako. System ya maisha ya mwanamke yalibadilishwa na karama ya imani ya Elisha. Alikuwa anadaiwa, yuko kwenye madeni, ana madeni, lakini alichokiamini ndicho kilichotokea. Alipoambiwa nenda, akaenda kama alivyoenda, akafanya kama alivyoagizwa, akamimina chupa, majaba na wanyunyu na ndoo zikajaa. Bwana apewe sifa. Vikajaa. Karama imani. Leo tuna struggle kanisa, karama tuna struggle kwa sababu hatuendendi katika maandiko. Haleluya, haleluya. Hatuangalii maandiko yanasemaje. Elisha alijifunza kwa Eliya. Elisha alijifunza kwa Eliya. Na mara nyingi naomba ujifunze kwa watu waliofanikiwa, usijifunze kwa watu ambao wamefeli. Eliya amemaliza mission, ameondoka. Elisha akajifunza alichokuwa anakifanya Elisha, Eliya akafanya, Elisha akafanya. Karama, karama. Bwana Yesu apewe sifa. Karama, karama ya imani. Wakati na apply karama ya imani, Mungu huwa Roho Mtakatifu anakuonyesha mpaka upande wa pili wa tukio. Halo, mpaka upande wa pili wa tukio, mpaka upande wa pili wa tukio. Mfalme anaenda vitani, anaenda kwa nabii. Nabii anamwambia aisee, ukienda unauawa. Why? Karama imani, anaona mpaka upande wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Anaona mpaka upande wa pili wa tukio.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18:36 unamuona Eliya anasimama na manabii wa Baali. Labda nikupe story kidogo. Baali walianzia wapi kwa taifa la Israeli? Wakati mfalme Omri anatawala katika Israeli, alijenga mji ukaitwaje? Mji mkuu wa Israeli. Taifa la kulikuwa na Yuda na Israeli. Israeli ndio yake kulikuwa na Samaria. Akajenga Samaria. Alipojenga Samaria, alipa jina Samaria kwa heshima ya watu wengine. Akaondoka mfalme Omri, akaja mfalme Ahabu. Ahabu alipokuja akakuta tayari umejengwa mji wa Samaria. Katika mji wa Samaria Ahabu akaupenda. Wakati wa kuoa akaenda akaoa mtu anaitwa nani? Mwanamke anaitwa nani?
Yezebeli.
Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni mtoto wa mfalme wa nani? Wa Sidoni. Bwana apewe sifa. Wa Sidoni walikuwa wanaabudu Mungu, alikuwa anaabudu Mungu Baali. Kwa hiyo alipomwoa Yezebeli, kwa sababu kule Israeli hakuna Baali, sikiza kwa makini, hakuna Mungu nani? Naomba mrudi kwangu kwanza. Huyo mtoto anachukua anaomba mtoto ashikwe, waende darasani kwa darasani kwenu watoto wazuri, vitu vyenu vinasubiri kule, haya blessing, ndio darasani kwenu. Kuna darasa zuri la watoto na vitu vyao kule. Yezebeli alikuwa anamwabudu Baali. Sasa ili kutokumkwaza mke wake, akabidi amjengee nini? Nyumba ya ibada. Kwa hiyo akamjengea Maashtoreti katika Samaria. Sasa wakati amejenga ile Maashtoreti, nyumba za ibada za Baali, miungu hiyo ambayo sio Yehova, alipojenga ndipo Eliya anaibuka. Eliya anaibuka kwa kazi moja tu, kupambana na Baali. Kupambana na Baali asiwekeze mizizi katika Israeli. Kusudi la Eliya ni mapambano ya Eliya na Baali, ili Baali asienee katika Israeli. Haleluya. Sasa ili Eliya apambane na Baali, inabidi roho inayokaa ndani ya Eliya ndiyo ya kupambana na roho ya Baali. Vita vya Eliya na Baali vilikuwa si vya Eliya kama mwili, vilikuwa ni vya Eliya kiroho. Na ndio maana akasema hakutakuwa na nini? Umande, wala ule umande hakwenda juu kukinga ili usishuke. Halo? Wala mvua hakwenda kuweka mavuli kwa juu. Bwana apewe sifa. Ile ilikuwa ni vita ya rohoni. Vita yoyote ya rohoni inahitaji viwango vikubwa vya imani, na ikiwepo karama ya imani, vita inakuwa rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Baali akawa anaabudiwa katika Israeli. Sasa ametengeneza manabii wengi Baali. Elisha anaibuka, Elia anaibuka, anaenda anataka sasa wapambanishe miungu ya Baali na Mungu ya Yehova. Wanaingia kwenye maombi. Mungu atakayejibu kwa moto ndio nani?
Mungu atakayejibu kwa moto ndo nani? Ndio Mungu wa kweli. Maombi yanaanza. Maombi yafanya nini? Yanaanza. Baali na manabii wake, sikufichi, nakwambia ukweli, walikuwa na uwezo wa kushusha nini? Moto. Baali na miungu wake walikuwa na uwezo wa kushusha moto, na walikuwa wanafanya hivyo. Walikuwa wanafanya hivyo. Lakini kwa sababu hali ya hewa alikuwa nani? Eliya alichafua hali ya hewa ya miungu kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya uwepo wa nani? Eliya alichafua hali ya hewa ya miungu mahali kufanya kazi. Kwa hiyo wakati wanapiga kelele wanaita Eliya, linacheka, linacheka, linacheka kwa sababu linajua covering hapo juu limemaliza biashara. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kama leo hivi tunapohamia kwa nyumba za waganga za wachawi, tunalala, tunalala, tuna wasiwasi kwa sababu tumeharibu biashara. Hatuna wasiwasi. Kwa sio niombeni, maana hii nyumba ndio nasikia mapaka analia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Eliya yuko pale. Jitu ni karama imani. Liko pale. Linaathiri maeneo yote yale. Anaambia haiteni Mungu wenu. Inawezekana kalala. Pigeni, iteni kwa bidii, inawezekana yuko sehemu. Ikashindikana. Akaja wakati wako afanye nini? Akuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Ikafika nafasi yake afanye nini? Ya kuomba. Akamwita Yehova. Akashuka. Karama ya imani inakupa uhakika wa unachokifanya. Kwa sababu laiti Jehova asingejibu, nini kingetokea kwa Eliya? Wangemgawana. Haleluya.
Amen.
Wangefanya nini? Yaani wangemgawana kila mtu kipande chake. Maana walikuwa wangapi manabii?
450.
Eh?
450.
Walikuwa mia ngapi?
450.
Eh?
450.
450. Watu 450 ina maana wangemnyofoa nyofoa na kutaka. Yeye alikuwa peke yake. Lakini sikiliza. Nisikilize kwa makini. Baada ya Yehova kushusha nini? Moto. Eliya huyu aliwakatakata watu wangapi?
450.
Nikuulize, aliwakatakata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya imani ikiwepo, maana yake ni kwamba hauko peke yako. Hauko peke yako. Pale kuna utendaji wa Mungu. Jamani, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Tunaposema Roho Mtakatifu ni Mungu, usimchukue kama Mungu, usimchukue kama Mungu. No. Unaelewa vizuri? Nilishafundisha hapa uungu wa Yesu. Nilifundisha nafsi tatu za Mungu hapa kwa miezi kadhaa nadhani. Sio zile ambazo unasema Mungu anageuka na kwa hivyo anageuka. Ah, Mungu ageuka. Nisikie kwamba Mungu afanye nini? Kuna Baba complete, kuna Mwana complete na kuna Roho Mtakatifu person. Ni nini? Person. Maana person ni nini? Nafsi. Nafsi ni nini? Mtu. Sio binadamu anaitwa nani kwa Kiingereza? Eh? Human being. Lakini mtu anaitwa person. Ni vitu viwili tofauti. Tunaposema mtu tunatumia kwenye lugha ya Kiswahili, lakini tunatumia nje ya muktadha wake. Tunaposema mtu tunazungumza habari ya roho na nafsi. Mwili haupo. Bwana apewe sifa. Darasa tuko pamoja? Mwili haupo. Sasa kuna watu wanasema ona Mungu si yule anakuja damu, kwa sababu wanachukua picha.
Ukimzungumzia Mungu usichukue mwili huu wa Elisha ukabandika Mungu ana mwili kama Elisha. Mungu ni roho na nini? Na nafsi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho na nafsi yake complete na ufahamu wake. Yesu ni roho na ufahamu wake complete. Baba ni roho na ufahamu wake complete. Ishu ya kusema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hiyo ni ishu ya piole. Nini? Upendeleo, kwamba huyu ana watu wa kwanza, huyu wa pili, wa tatu, lakini all are equal. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo, wote ni kitu kimoja. Sawa, wote ni kitu kimoja, ni kitu kimoja.
Kimoja.
Sasa tunapozungumzia karama za Roho Mtakatifu, tunazungumzia Roho Mtakatifu yule mtendaji anayefanya, ndiye anayeweka hiyo karama ya imani ndani yake. Sasa tukio likitokea, anayefanya sio wewe, ni yeye huyo Roho Mtakatifu. Tunamwona Samson akiwakamata mbweha wangapi? 300. Mbweha wangapi? Wangapi wanajua mbweha? Eh? Mbweha ni mbwa mwitu eh? Eh? Mbweha ni mbwa mwitu. Mbweha ni mbweha. Wanafanana na mbwa mwitu. Wakali kuliko mbwa mwitu. Haya. Mtu mmoja anakamata mbweha mia ngapi? 300. Bwana apewe sifa. Sio ulimwengu mwingine huu unaoishi. Udongo huu anakamata mbweha 300. Anawafunga nini? Mikia. Na mbweha 300 wanasubiri maagizo. Ameweka moto, anaambia nendeni, wanaondoka wanaenda. Sasa piga hesabu, alikuwa na mikono 300. Eh? Bwana apewe sifa. Kuna vitu nataka uvijue zaidi kuhusu Roho Mtakatifu. Kuhusu nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anayekuja kufanya yale matukio ni Roho Mtakatifu. Wakati Naamani anaukoma anaenda kwa Elisha. Elisha anamwambia nenda kaoge Yordan. Maji ya Yordan yanaondoa ukoma. Eh? Kuna dawa kule. Waliweka dawa kuondoa ukoma.
Hapana.
Elisha anajua ndani ya maji Roho Mtakatifu yuko pale. Amenipa direction kwamba yuko kwenye maji. Huyo anayekuja mwambia aingie kwenye nini? Mtamshughulikia kwenye maji. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yule jamaa kaingia kwenye maji, Roho Mtakatifu anamwangalia, akazunguka panda rudi panda mpaka atimize maagizo ya kunyenyekewa. Shughuli ikafanyika. Aliyemtakasa ule ukoma ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazaro amekufa, yuko kaburini. Yesu amefika kaburini. Akamwomba Baba, akasema najua unafanya nini? Unafanya nini? Unanisikia. Na hata sasa unafanya nini? Sawa. Si kwa ajili yangu, kwa ajili ya hawa nataka huyu kafanya nini? Afufuke. Roho Mtakatifu anaenda ndani, anaweka roho ya uhai, anasimama Lazaro, anatoka nje. Alichofanya Yesu ni kuomba kwa imani. Kwa hiyo karama ya imani, karama ya imani muda mwingine ni kwa sababu tunaishi viwango duni mno vya kiroho. Haleluya. Viwango duni sana vya kiroho tunaishi, na ndio maana vitu vingine hatuvioni. Tunaishi katika viwango duni sana vya kiroho, yaani vile vya kupepea pepea, vya kupepea pepea. Biblia anasema Stefano akiwa amejaa neema, amejaa neema. Definition ya neema, faith, akiwa amejaa imani. Angalia alivyofanya, akasimama mbele za watu, akasimama mbele, akaeleza kwa ufasaha watu, masinagogi kadha wa kadha wanakuja Naye amesimama, ameleza msimamo juu ya Yesu. Filipo kundi moja na Stefano akiwa amejaa imani, akiwa amejaa nini? Imani. Anabatiza nani? Towashi. Anamaliza kubatiza towashi, ana safari ya kwenda wapi? Anatakiwa muda huo Samaria. Listen to me. Muda huo huo Filipo anatakiwa wapi?
Samaria.
Samaria. Hapa yupo kwenye njia ya kwenda kusini, anabatiza mtu, anamaliza kubatiza mtu, anakutana na helikopta inamchukua inapeleka Samaria.
Samaria.
Bwana apewe sifa. Viwango vya kumwamini Mungu, viwango vya kumwamini Mungu. Haleluya! Karama ya imani ni imani iliyozidi viwango vya kawaida. Ndio maana akasema Stefano akijaa imani, maana imani inajaa, imani inajaa na inajaa na nani? Na Roho Mtakatifu. Ndio maana wakati umeokoka tule umesema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, mimi na wewe, mimi na wewe, amen, amen. Ulisikia tofauti fulani, si ndio? Siku unajaa Roho Mtakatifu, siku unajaa Roho Mtakatifu, huwezi kusahau. Bwana apewe sifa. Huwezi, kwa sababu kuna kitu cha ziada kinaingia tofauti na ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaingia cha tofauti na kile cha kawaida. Tunasimama kwenye mikutano ya Injili, tunawatukana wachawi kama tunavyopenda, kwa sababu ndani kuna kitu kipo ambacho sio cha kawaida. My God, si unaelewa? Sio cha kawaida. Hatujisemi kwa sababu ni kwamba iko kitu ambacho cha kawaida. Umejengeka, yaani unajua kabisa huyu si nyanya kwangu tu, huyu si kokocha, huyu si mende tu. Bwana apewe sifa. Imani inajazwa, inajaa. Sasa nimesema mwanzoni kwamba kanisa lina struggle sana, Wakristo wengi, halo, Wakristo wengi hatuna vitu vya kimungu ndani, kwa sababu makosa makubwa yamefanyika, na sisi JCC hatuko tayari kuendeleza makosa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko tayari kuendeleza. Lazima tukwambie ukweli. Popote nitakapokuwa nikihubiri, nitakwambia ukweli. Nitakwambia ukweli. Haya unayoyaona yakifanyika na wachungaji walio, yani wake kama mchungaji kamwambia kiwete katembea, wewe mshirika unatakiwa pia hivyo hivyo. Sio, unaelewa vizuri? Wewe mshirika unaweza hivyo vitu. Sawa? Kama mchungaji kaombea kiwete katembea, na mshirika iwe zaidi. Bwana apewe sifa. Kama mchungaji anatoa pepo, washirika iwe zaidi. Sio vizuri? Yaani nyinyi ndio iwe zaidi kabisa. Kama pasta ni moto, washirika wawe moto zaidi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni kuchukua unachofundishwa unaingia nacho kazini. Unachukua unachokifundishwa unaingia nacho katika utendaji. Biblia imesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Unatafuta mgonjwa, unabandika mkono tena, unasema nataka kile kilichosema pale nikione hapa. Bwana apewe sifa.
Yesu ni mwongo. Uangalie kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo tunalo Kristo leo Jumapili, tumeenda kanisani, kutoka kanisani, tumerudi nyumbani, tunakula makande yetu, sawa sawa. Tunakula chaka sio hapana. Chaka nakula makande na frosa kule makande makande makande. Maombi hakuna, kusoma neno hakuna. Kuna mgonjwa jirani hapo, kule kwetu kuna mchungaji anaitwa Chuku, ukimpeleka huyo Bwana apewe sifa. Na umlete mtu hapa kwa mchungaji anaumwa, nimekuletea mchungaji mwombe. Yaani siku nitakupa tutaondoka hivi tutaenda kuabudia kwa watoto zote la wewe hapa mwenye na mgonjwa wako. Na tukimaliza bado kule hapa tusikie mgonjwa amepona. Shughuli unaimaliza mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kazi unamaliza mwenyewe. Unapeleka kwa mchungaji, mtu kashaja Roho Mtakatifu ananena kwa lugha. Mchungaji, huyu hapo alikuwa anaumwa, nimemwombea akapona, nimemwombea toba ameokoka na nimemwombea Roho Mtakatifu, sasa mshirika huyu mchungaji lea. Sio tena mimi naanza kutoa pepo, nianze kumwombea Roho Mtakatifu, alafu ndio nianze kumlea. Hiyo kazi yako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Leta mtu ameko tayari hapa. Kujua Yesu sasa hapa. Mama Albert kaiva. Bwana apewe sifa. Tunalilia. Haleluya. Haleluya. Lazima karama ya imani amwamini Yesu. Roho Mtakatifu, jaro, jaro, jaro. Utaona hivi ninavyokuambia ni simple. Jamani ni simple kama kuchukua maji kwenye mtungi, maana mtungi wake kule mtungi ni fasta, tunachukua pampu ama kufungua kufungua na kunywa na kuchukua kule. Bwana Yesu asifiwe. Simple like that. Tunaona ugumu kwa sababu tunajiita zile zingine asipopona. Na Mungu asipopona kwa wewe umeenda kuchoma sindano. Wewe pekee jina la Yesu. Swali la kuamini, kuomba na kuamini, na unapoingia katika kazi na kukwambia haya aliyokuwa anasema Elisha, Elia kwa neno langu ni kwamba Mungu alimgarantia. Mungu alifanya nini? Kwamba inawezekana. Urafiki mwanzo utaanza kuhangaika hangaika mbele ya safari, unataka tu haya nasema iwe hivi na hivi na kwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati niko Shinyanga, alinipigia simu mtu mmoja anaitwa Samuel Kagisha. Nilikuwa na majaribu fulani napita. Kama bwana msema mchungaji, mtoto hata shule, nilikuwa na pikipiki yangu, bosi ameninyang'anya ile pikipiki. Mtoto wangu shule inakuwa muda mwingine anachelewa mbali shule. Sasa nafanyaje? Nikamwambia kwanza tumuombe Mungu. Tukamwomba Mungu, tumaliza. Nikamwambia sasa sikiliza. Jumanne. Kama lini? Jumanne. Jumanne pikipiki yako inakuja. Bwana apewe sifa. Akasema amina mchungaji. Kaendelea. Ilipofika Jumanne anapigwa simu. Pikipiki yako si tulikuwa tunaleta, si imepata panja, si fanya nini, lakini tayari tunarekebisha matufali nini? Kuletea. Akanipigia simu akamwambia mchungaji, ulichosema ni kweli, Jumanne ile ile pikipiki inakuja. Imani ya karama inajua mpaka upande wa ngapi? Wa pili. Mpaka upande wa pili. Na kwa sababu hii imani anayezalisha ni Roho Mtakatifu. Sikiliza, hakupi kitu cha uongo. Elisha anasema mvua haitanyesha wala umande hautakuwepo. Sio kwamba maneno yalikuwa from nowhere. Hello. Nimesema ufahamu wako unafunguliwa na ufahamu Mungu, na unakuwa na relationship nzuri na Mungu. Kwa hata Mungu akitaka kufanya kitu anasema siwezi, lazima nafanya kupitia nani? Yako. Mungu anataka kuenda kuangamiza Sodoma na Gomora, anasema nimfiche nani Ibrahim nini? Kitu. Wakati Ibrahim Ataelekeza kizazi cha kwanza kinachotoka kwake, atamwelekeza Isaka, Yakobo na Yusufu na Yuda kuniabudu. Ni mfichi. Kwa sababu ya Mungu kumwambia Ibrahim kwamba anakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, siri za kimbingu kupewa mwanadamu. Siri za nini? Kimbingu kupewa mwanadamu zilianza kwa nani? Kwa Ibrahim. Ambia nakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora kesho. Siwezi kuficha kitu. Kesho naenda kupiga. Bwana apewe sifa. Sababu ni kwa sababu Ibrahim katika ufahamu wake alisema mwanangu utakayezaa lazima amjue nani? Jehova. Na nitawekeza kwa mwanangu, naye wekeze kwa mwanae, yani mpaka kizazi cha nne chote kimwabudu Yehova. Ile nia aliyokuwa ameweka Ibrahim, Mungu akaona huyu siwezi kufanya nini? Kwa kuna vitu ambavyo kwa Mungu vinasababisha Mungu asifiche kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo unataka kufanya kazi ya Mungu. Nimesema karama ya imani ndiyo inayoshikilia karama ya muujiza na karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji inabebwa na karama ya imani. Karama ya muujiza inabebwa na karama ya imani. Yote bila karama ya imani, ukiona karama ya imani, hiyo viwili haviwezi kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Petro na Yohana wanaenda hekaluni, wanakuta kiwete. Wanakuta nani? Kiwete. Na pale hekaluni amepita Yesu, akamwacha pale. Matabibu wote wamepita pale. Lakini wanamwambia sisi hatuna kingine. Tulicho nacho ndicho tutakupa. Ishi ya kukitoa walicho nacho kukipeleka kwa mtu is a faith. Kukitoa kwangu kukileta kwako ni imani. Tulicho nacho ndicho tutakachokula kupa. Kwa jina la Yesu, simama. Karama ya uponyaji inatembea baada ya karama ya imani kufanya connection. Tunapomwambia pepo toka, tunapomwambia toka, ile toka inaenda kwa imani. Alafu kule ile kwa ile imani ndio ule utendaji unafanyika wapi? Ndani, pepo inatolewa. Ugonjwa toka, tunaposema ugonjwa toka, ile kuichukua ile ugonjwa toka ni imani. Bwana apewe sifa. Ni kitendo cha nini? Cha imani. Alafu ugonjwa unafanya nini? Toka. Kwa hiyo issue kubwa ni sisi kuingia katika utendaji. Kuingia katika nini?
Utendaji.
Utendaji ndio shida. Kuingia katika utendaji. Kama kuna kipindi ambacho kanisa lilitakiwa liwambe, lione nguvu za Mungu, kipindi hiki. Kipindi cha siku za nini?
Za mwisho.
Ambapo shetani amemwagwa. Amemwagwa. Hiki ndio kipindi cha sisi kuona kupima ubavu tulionao. Haleluya. Kupima nguvu tulionayo. Tuna nguvu kweli? Hapa kipindi hiki. Au tunaigiza? Nikwambia juzi, kuna watu wanatoa pepo eti wanapiga pepo mitama, sijui nini wanapuliza. Hawatoi pepo. Kweli mnaonyesha kwenye TV pepo za kutoka TV. Hakuna pepo pale inatolewa pale. Hakuna pepo inayotolewa pale. Kama unataka kuamini ninachokwambia, mchukue mtu yote ambaye ametolewa pepo kwa manabii na mitume huko, mlete hapa. Mlete hapa. Tuweke mikono hapa. Pepo itadondoka hapa. Alafu sisi ndio tutatoa ile pepo. Na tukishatoa pepo, mwambie nenda kwa mitume na manabii, akifika kule watafukuza. Wataombewa na moto, Bwana apewe sifa. Hatoi pepo wale. Eti tunaponya pepo, pepo ni vita inafanywa hivi. Wewe. Acha mambo ya ujinga ujinga hayo. Lakini haya yote Hiyo watu wanafanywa madude ajabu ajabu mitaani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Lazima uelewe karama ya imani. Kila mtu anaweza kuwa nayo. Kila mtu anaweza kuwa nayo. Haibagui mtu, haiendi. Sikwambie nielewe. Kila mtu anaweza kuwa nayo, everybody. Ni issue ya wewe na Roho Mtakatifu. Issue ya wewe na Mungu. Karama inayokata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Petro, kusoma Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 40. Petro anafika kwa mtu anaitwa Dorcas. Anafika kwa Dorcas. Dorcas amekufa. Anaambia Dorcas afanya nini? Amekufa. Wanalia. Nisikize kwa makini. Wana nini? Wanalia. Oh, alikuwa anashona hizi joho, amekufa, amekufa. Petro akawaangalia, akawacheki. Mwishoni akamwambia tokeni nje.
Nje.
Tokeni.
Mm.
Karama ya imani. Karama ya nini? Inafanya kazi na mtu ambaye hana mashaka na jambo analolifanya.
Amen.
Karama ya imani inafanya kazi na mtu ambaye hana mashaka. Umenielewa ninachokwambia?
Mm.
Hana mashaka kabisa. Petro aliwaangalia wale wote watawa wanalia, wanamuonyesha zile kanzu, wanasema huyu Dorcas alikuwa mtu mwema nini. Akamwambia asante sana, tokeni nje. Akafunga lango, akaingia, akaomba, akamwambia Dorcas inuka. Bwana apewe sifa. Kama Yesu alivyokuwa akienda kwenye mission ngumu, anachukua Petro, Yakobo na nani?
Yohana.
Na Yohana. Kuna kipindi nilikuwa nataka kwenye mission na Rasi na Mesha, sio wamenikimbia, sasa hivi wamenikimbia kabisa. Bwana apewe sifa. Sasa hivi wamenikimbia, nibaki peke yangu sasa hivi. Lakini ni viwango vya imani. Viwango ambavyo huyu mtu hata chungaji tufanye kazi ya mtu ambaye tunaona haeleweki eleweki. Sijaka. Bwana apewe sifa. Sijaka.
Yakafa.
Unaenda na mtu ambaye yuko kokoro. Asiogopa. Bwana apewe sifa. Asiogopa. Petro nisomee 9:40.
Nitasoma Matendo 9:40. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Akatoa nje, Petro akabidi na yule mtu peke yake, kwa sababu walijua wale wengine wote walikuwa naye walikuwa viwango vyao viko chini. Yesu wakati anamwendea ya Lazaro, dada yake akasema anajua atafufuka siku ya nini? Yesu akamwambia nataka leo uone nini? Leo utaona utukufu wa nani? Mungu. Maana wakina Mariamu, kina Martha walikuwa hawaamini kabisa. Tena anaambia unaona hiyo, anasema ananuka sasa. Ananuka sasa. Sasa imagine huyo mtu anasema ananuka sasa.
Sasa maana yake ni kwamba ufahamu wako umerudi nyuma, uko nyuma sana kwa ajili ya uhai ule mtu. Kwa sababu afika sasa ananuka, kwamba hata kama ukiomba cha kwanza bidi kwanza hata mpaka harufu imetoka huko, hamna kitu tena. Kwa hiyo hapo huyo Lazaro ukifungua huko ndani Yesu utakuta tu sasa hivi ni mifupa, ni kichwa kimebakia, nyama zote zimeondoka, yaani ni wadudu wamemzingira hapo, ni wadudu yaani wanazunguka wadudu. Huyo mtu kweli anaweza kumwambia huyo. Bwana apewe sifa. Yaani yale mazingira. Na ndio kwamba karama ya imani ni karama ambayo inazalishwa na Roho Mtakatifu, inaenda extraordinary, yaani viwango vya juu zaidi. Maana before jambo kulifanya kuna mazingira ambayo yanakuwa na circumstance inazunguka ile mazingira, yale maeneo yanaweza yakakushusha moyo usifanye unachotaka kufanya. Umeelewa? Unakwenda kumwombea mgonjwa leo, umemwombea, unapiga simu unaambia, yaani ndio ugonjwa umezidi kama umechokonoa. Utaenda tena? Wewe tena, watakuja kumchapa. Lakini jitu lenye karama linarudi. Sema, shetani ni juu, leo utanitambua. Mara na ndio maana wakati Yesu anamwombea ile Mathayo sura 17, Yesu alibadilika sura, amerudi, amekuta wanafunzi wanamwombea mtu anakemea pepo pale na nini, anamwambia sawa. Anakwenda kumwombea yule mtu. Biblia inasema yule mtu, yaani yule mtoto, sio mtoto. Kwanza nini? Akaenda ule ugonjwa kazini. Sawa? Lile pepo likamtia kifafa zaidi. Yaani akawa anapiga kelele, ndio hali imekuwa mbaya. Ile ilikuwa ni circumstance ya kumdisturb if faith, imani ya Yesu. Kwamba aone, hii siwezi. Hapa hapana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo karama imani ndio inaweza ikakusaidia kupenya. Kama una viimani vile vya kududuliza duduliza, usogee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yohana Lazaro anaumwa, wakatuma habari kwa Yesu, anaumwa. Yesu akasema nataka yale mazingira magumu. Haleluya. Oh, haleluya. Nataka yale mazingira magumu ndio niende. Nikienda leo tu nikiweka mkono, akipona haitaleta nini? Impact. Haitazaa impact. Subiri. Akaambiwa amekufa. Siku ya kwanza anazunguka tu pale Yesu. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, tayari harufu ishatokeza, harufu ishatokeza. Ndio anafanya nini? Anaenda. Mazingira, imani, karama imani inafanya kazi katika mazingira ambayo hatarishi. Hatarishi kabisa. Mtu mwingine anasema siwezi. Yeye anasema hapa inawezekana. Haleluya. Daktari amesema una HIV na sasa imefika seli zimekufa, si nini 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 nini. Imani, karama imani nakwambia kuanzia leo HIV kwa heri na inaondoka. Yaani ni mazingira ambayo tayari wanadamu wamefika sehemu wamepiga saluti. Yesu, karama imani inaingia kazi. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Madaktari sasa washakwambia sasa mgonjwa huyu mbebe mrudishe nyumbani. Takuwa anakuja tu mara moja moja kwa mwezi, mara moja moja kwa mwezi. Haleluya. Ukisikia madaktari wanakuambia huyu mgonjwa mrudishe nyumbani, takuwa anakuja mara moja kwa mwezi, ujue biashara imeshafanya nini? Imefanya nini? Hapo ndipo majitu yaliyojaa karama ya uponyaji, karama za imani yakifika, mtu anainuka. Haleluya. Mtu anafanya nini? Anainuka tena. Maana wanadamu wamefika sehemu wamesaluti. Yesu anaingia kazini. Lakini tatizo leo hii wakina Dafrosa kule kula makande. Wanasikia. Sagana na Neema Swali. Chaga hao. Piga makande, piga makande, piga makande. Kuna watu wanauma kweli kule mitaa kwao kule.
Kuna watu wanateseka kule. Si ndio Dafrosa? Eh? Hey. Watu wanateseka kule yani kabisa. Tena ni kama mazingira kuna tumbi kule yani. Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mnatembelea hospitalini. Nafundisha lakini Mungu mnatembelea wapi? Hospitalini. Muulize Kagisha kipindi mke wake alikuwa mjamzito pale. Wapi? Mkoani. Na mchungaji aliendaga pale. Wakina mama wanakuja pale, wanahangaika wajifungui, wanaweka mikono. Haya, wewe nenda theater. Wewe nenda theater. Wanaenda wangapi? Siku watatu kujifungua kwa kuwekewa mikono.
Amina.
Bwana apewe sifa. Ukitaka kuona kitu cha kimungu, ingia kazi. Chukua theory ipeleke kwa nini? Vitendo. Chukua haya maelezo ya Biblia, ingia nayo katika vitendo. Na fursa una upako. Tatizo ni wewe kutumia, hujui. Bwana asifiwe. Wewe mfuate tu jirani yako pale, jirani na mimi najuaga kuomba, ngoja nikuombee. Hapa katika jina la Yesu natoa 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 natoa, tuangalie. Kesho anakuja sema nimepona, namtaka Yesu wako. Tayari ile kupona kwa mtu mmoja inakupa wewe, kumbe Yesu anafanya. Yesu anafanya. Yesu anafanya. Kumbe Yesu yuko hivyo. Utaendelea. Utaendelea. Lakini kwa sababu hujawahi kuwekea hata mtu mmoja mkono akapona, unajua hii kitu haiwezekani. Hii ni kwa mchungaji tu na wazee wa kanisa na wale vielele wa maombi. Sisi wengine hatunaga hii. Mama Albert, unajua hivyo? Yaani sisi tu ni wakuombewa, sisi wakuombewa na kuombewa. Bwana sifa. Sisi tunafanya nini? Lakini una uwezo wewe. Una nguvu wewe. Una mamlaka wewe. Hata kama una karama, una mamlaka ya Yesu ndani yako.
Amina.
Bwana sifa. Kama karama inakusumbua, mamlaka ndiyo inashinda kutumia. Yaani mtu anaingia mpaka ndani, mtu anaingia mpaka ndani, anacheza kwenye vyombo, anafanya nini, analamba sufuria, umekaa huyu mbwa huyu. Huyu mbwa huyu. Mwambie toka nje. Uone kama hatatoka nje. Hatatoka nje.
Anatoka.
Atatoka.
Hatatoka nje.
Atatoka.
Atatoka. Ndivyo mamlaka hiyo. Mamlaka ni kusema kitu fulani kifanyike kwa jina la Yesu. Hiyo ni mamlaka.
Amen.
Ukiokoka hiyo nayo hiyo.
Amina.
Bwana apewe sifa. Ukiokoka hiyo iko ndani yako.
Amina.
Amina.
Hata basi tumia mamlaka basi. Ili wakati unatumia mamlaka unajituni huku karama zinainuka. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Hata wenyewe huwezi. Yaani tokea pepo kazi yako ni kushikilia tu miguu watu wakemee. Hakuna hiyo, wanapewa sifa.
Amina.
Yaani watu wakemeaji wanawewe kazi yako tu mimi unaenda gym kabisa ufanye mazoezi. Pepo akidondoka mimi marozi kazi yangu ni kukamata tu. Lakini keni wakemee mimi nakamata tu pepo. Hakuna kitu kama hicho. Kanisa la Kristo hakuna biashara kama hiyo.
Amina.
Kila mtu ni moto. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye wana wenu, binti zenu, wana wa kiume na kike watatabiri.
Wenye mwili. Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wata nini? Tabiri. Matendo ya Mitume inasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani?
Roho Mtakatifu.
Nguvu gani unapokea? Mtapokea nguvu. Yaani sisi ni kutega bakuli. Haleluya.
Amina.
Nguvu zije. Zikisha kuja tunaingia nazo kwenye utendaji. Sasa nguvu zinakuja, unabaki nazo kulia makani. Wachaga mpo. Kule Uchagani Desemba ni magari msururu hivi. Kwenda kufanya nini? Kutambika. Mnatakiwa na nyinyi Desemba mnaenda. Mkifika kule ndio mnafanya furugu za Yesu.
Amen. Amina.
Mnafanya furugu za Yesu. Muulize Paulo alianza kufanya furugu Efeso. Wamekuja kijakazi kile kina pepo, wanachagua ndio kile kile watu wote mji mzima wanakiendea. Paulo Sio mchungaji na mzee wa kanisa, ni watu wote waliompa Yesu Kristo maisha na kujaa Roho Mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Sio kuna mitume na manabii tu kazi kupeleka sokoni na kuliwa hela. Kama juzi kanipa moja, kuna mtume yeye kazi yake kuna maji ya 100,000 sasa hivi. Maji ya nini?
Laki moja.
100,000. Maji ya 100,000. Yaani unaenda pale na laki yako unanunua mimaji ya nani ya Dawasco. Unaenda kuweka nyumbani eti inakusaidia. Sikiza kwambie, shetani anafanya kazi kutokana na lack of knowledge. Yaani mapepo yanafanya kazi kutokana na mtu kukosa ufahamu.
Amina.
Ukichukua hii ukasema hii ni Mungu wangu, ukaweka pale kila siku nakiabudia hii, kinakuwa Mungu.
Yeah.
Kinakuwa nini?
Mungu.
Unajua kinakuwaje Mungu? Mapepo yanakuja naingia hapa. Kwa ukija kesho unashangaa, he, kamekuwa kekundu, kanabadilika. Yaani anacheza na ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
JCC. Sio nakwambia? JCC. Maana maono yetu JCC moja ni touching, kuyagusa nini? Maisha ya watu. Cha pili, transforming, kubadilisha nini? Jamii. Mtazamo wa jamii tunaugeuza.
Amina.
Tutaugeuzaje nje ya karama?
Amen.
Lazima sababu karama hapo. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa. Hatuwezi kugeuza mtazamo wa jamii nje ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Ikiwepo nguvu ya Roho Mtakatifu, jamii lazima tubadilishe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima tufanye nini?
Badilisha.
Tubadilishe. Badilishe jamii. Tunageuza jamii. Tunataka iwe tunavyotaka iwe. Kuna kipindi nilikuwa naanza mafundisho hapa na kemea ngoma hapa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Tunakuwa tunakemea na tunaziombea ngoma zitoweke ngoma. Nani unakumbuka wale? Wakina nani tuko nao? Mama Rose uko? Uko. Nikafundisha asili ya ngoma na mila na desturi, nilifundisha hapa. Nikasema asili ya hizi vitu ni shetani.
Amen.
Na ndio maana kwenye ngoma, kwenye nini? Kwenye ngoma ni uzinzi. Kwa nini uzinzi? Kama ni kitu kizuri, kwa nini uzinzi wewe? Baba anazini huku, mtoto anazini huku, binti anazini huku. Yaani ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, hivyo. Alafu yule binti anayechezwa, kwa nini wanapeleka mabibi ndio wanafundisha? Mabibi hata meno hayana. Eh?
Amina.
Wewe unampelekea binti yako bibi kwenu hata meno hana bibi. Eh? Anakula goro, ndio unampelekea kufundisha mwanao. Bwana apewe sifa. Bibi nina goro hapa, ni ya mwanangu huyo, nifundie mwanangu huyo. Ni uchawi tu unafanyika.
Amen.
Leo hizi iko wapi? Mdogo mdogo zinaanza kuisha hivi.
Mm.
Mdogo mdogo zinakatika hivi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatamka kitu na unakiamini.
Amina.
Siku moja nilikuwa tunapiga kelele, ni wewe sijui ni wewe sijui ni nani, nikamwambia bwana kuna kangu, kuna dude moja hapa linapigaga makelele sana. Ni wewe. Ehe. Bwana unalionaje ile dude linapiga makelele? Bwana ile dude lipo.
Lipo.
Kama degedege sasa hivi. Mara liibuke mara life. Ni maamuzi. Kanisa ni maamuzi.
Amina.
Kanisa ni maamuzi.
Amen.
Bwana asifiwe. Taifa liweje, mahali paweje, maamuzi yao yapo kwetu.
Amina.
Tukisema sasa hivi Boko Mlemela iwe hivi, inakuwa tunavyotaka.
Amen.
Sisi tunafunga ulimwengu wa roho.
Amina.
Hivi unafikiri wakati Elia anamwambia haya, njoni, njoni leo tuone Mungu gani ana nguvu hapa ashushe moto.
Mm.
Elia alikuwa anaenda pale kwa sababu anajua kabisa alishafunga Mungu yao yote, haina mtendaji.
Mm.
Sawa?
Amen.
Wale wanakuja tu kichwa kichwa, wanajua Mungu wanaye, Mungu wao yupo, wanafika pale ita ita jikatekate, kila wakicheki Mungu hatatokea.